Tunakwenda katika kaunti ya Nyeri. Tuungane na mwanahabari wetu Martin Munene. Munene, kama unatupata, hebu tueleze, je, Nyeri ni miongoni mwa kaunti hizo? Na kama ndivyo, hali iko vipi kwa sasa? Wagonjwa wamefika hospitalini na wauguzi wanasemaje?
Naam, asante sana Mwanana, bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka hospitali ndogo ya Nyeri ama Nyeri Central. Niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri mgomo huu unatarajiwa kuanza rasmi ifikapo saa 6 usiku wa leo. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wa wauguzi hawa na wanasema kwamba wao wako tayari kwenda mgomo, wataweka vifaa vyao vya kazi chini, na wamesema kwamba watakuwa wakizungumza na wanahabari hapo baadaye. Lakini baadhi ya mambo ambayo wanasema yanatatiza ni kwamba wanasema kwa miezi 7 hawajapokea malipo na wanadai kaunti ya Nyeri takriban shilingi milioni 40, na wanasema kwamba wao hawatarejea kazini hadi pale watakapohakikishiwa kwamba watalipwa ama hela zile watazipata. Vile vile idadi ya wauguzi katika kaunti hii ya Nyeri iko chini. Wanasema kwamba kwa kati ya miaka 4 hivi wauguzi 400 tayari wameacha kazi, na idadi hiyo bado baada ya wao kuacha kazi wengine wamestaafu, wengine wameacha kazi kwa sababu zingine, bado hakuna watu wengine ambao wamepewa ajira ili waweze kuweza kutosheleza ama mahitaji ya kaunti hii ya Nyeri. Lakini kaunti ya Nyeri ilikuwa tayari imetangaza kwamba wataajiri wauguzi kadha, lakini bado hawajaajiriwa. Kwa hivyo sasa niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri, hata katika hospitali hii shughuli ya kawaida inaendelea, watu wanafika hapa wanatibiwa, lakini ni kwa leo tu. Viongozi wa wauguzi hawa wanasema kwamba wao wanakutana na baadaye wataweza kutoa taarifa kamili, lakini wamesema kwamba leo ndio siku ya mwisho, ilani yao inaisha leo, na walikuwa wamesema ifikapo saa 6 usiku wa leo mgomo wao utakuwa umeanza rasmi, wakidai shilingi milioni 40 kutoka kaunti ya Nyeri. Lakini kufikia sasa shughuli zinaendelea kama kawaida katika hospitali hii na katika hospitali zingine katika kaunti hii ya Nyeri. Kutoka kwangu nikirejesha studio, mimi ni Martin Munene.